Ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na mwanasiasa vile vile. Kuhusiana kwanza, tuanze kule Tanzania, kama mlivyomsikia Rais William Ruto akitoa hotuba yake kule Tanzania, amezungumzia umaskini na ajira kuwa tatizo sugu katika mataifa haya ya Tanzania. Najua umeyaona yaliyokuwepo, umewaona marais waliokuwepo hapo zamani. Amezungumzia kuporomoka katika ule muungano wa EAC wakati huo. Leo hii kuhutubu kwake katika bunge la Tanzania ni historia ya kiwango gani na ni ishara gani kwa mataifa haya mawili?
Asante sana na naomba msamaha kwa
Karibu sana. Haina neno, Nairobi barabara sio zetu.
ni kweli. Na nikijibu swali lako, nimependezwa sana kwa sababu nafikiri hii ndio wakati, I mean, hii ziara ya Rais Tanzania na kuongelesha wanabunge haijaifanyika katika historia ya nchi yetu. So ninaweza sema ni kitu mzuri sana rais wetu kualikwa kuhutubia bunge, na vile amesema umaskini na ukosefu wa ajira, kama hiyo ndio adui ile kubwa, ni kweli kabisa, na muunga mkono. So to me ni kitu yenye imefanya roho yangu ichangamke sana.
Unadhani yeye na Samia watafanya nini kutatua matatizo hayo mawili makuu?
Ushirikiano nafikiri ndio ameenda kutafutilia kwa sababu Tanzania huwa kuna shida sana ya kutrust wa Kenya. Na wanakuanga na
Iweke tu hivyo hivyo.
very, very strict community policing. Na mimi niko na experience kwa sababu kuna wakati mume wangu alikuwa anafanya kazi kule, kwenda kusafiri siku moja, the following day community policing wanakuja, uko hapa muda unatoshana aje na wewe ni nani? Hawana policy ile ya kukubali mtu yeyote kuwatembelea na kuishi vile anataka. So na hiyo imekuwa sana ikitatiza biashara, na nafikiri anataka kutafuta njia diplomatically ya kufanya Tanzania walegeze kamba kidogo.
Inanikumbusha wakati wa Uhuru Kenyatta na John Pombe Magufuli wakizozana, lakini hawakuzozana moja kwa moja. Tumekuwa na EAC, lakini tumeona EAC yenyewe sisi wenyewe tunagongana ndani yake, wakati kuna vifaranga vimeteketezwa Tanzania, kwa nini vimetoka Kenya?
Kweli,
Ilhali Kenya tunakataa vitunguu vya Nyandarua, tunataka vitunguu vya kutoka Tanga na Arusha ndio vije tutumie huku Kenya.
kutoka Tanzania.
Inafungua kwa kiwango gani masuala ya jumuiya na ushirikiano wa jumuiya hii yote?
Nafikiri wakati huu Rais
Samia
William Ruto ni yeye kiongozi wa East African Community.
ndio mwenyekiti wa hii Afrika. Nashuka ameshampea Museveni katika hii ziara ya mwisho alichukua Museveni usukani, ndio
Hii ya juzi, lakini Uhuru, I mean, ametoa
ametoka yeye ndo alikuwa mwenyekiti alafu amempea Museveni sasa.
exactly. And I am sure kuna mambo kadhalika yenye ilikuwa inaendelea wakati alikuwa amekalia hicho kiti yenye pengine angependa ikamilike, kama hiyo suspicion mingi ya wafanyikazi kutoka Kenya na bidhaa kutoka Kenya. Yeah.
Asante. Higgins, ziara hii ni muhimu gani kwa Kenya Kwanza na UDA na serikali yenu hii?
Unajua hii jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, kwanza kabisa tuna ile kitu inaitwa common market. Unapata vile umeongelea vitunguu ama Tanzania, Uganda, ndizi, mahindi. Unapata kuna mahali sisi tuko na advantage, maybe majani chai, to some extent kahawa, though Uganda imetushinda kwa kahawa, na hawa wako na uwezo wa vitu zingine. So hiyo soko ikiwa wazi, hiyo movement ya watu bila kusumbuliwa inasaidia kukuza uchumi zetu mbili. Pia Ukimsikiza vizuri, kama unamsikizanga rais wa Uganda Yoweri Museveni, kuna kitu ambayo yeye husema that Africa inahitaji four strategic things. Na ya kwanza alisema, kama ulimsikia juzi, alisema yeye ni Mnyankole huko kwao, na yeye kwao wako na nyama na maziwa, na pia jirani yake ako na ng'ombe, nyama na maziwa.
Ndio, nafuga ng'ombe sana.
So wawili wawezi saidiana. Akitaka kuuza lazima watu wengine wanawiri pia ndo waweze kuuzia maziwa na nyama, na hao wauzie kile ambacho wanafanya.
Uko nacho.
So kujumuika kwa hii Afrika Mashariki ni kitu cha maana. Ukiangalia mzozo iliyo Iran, ingekuwa Kenya peke yao ama Uganda peke yao ama Tanzania peke yao, sidhani hata wiki moja ingeisha kama tujamalizwa. Na unajua watu we've been colonized before, we can be colonized again.
Ndio.
Hatuna hiyo uwezo unless tushikane, so to provide strategic security. Ukiona tukishikana Uganda, Kenya, Tanzania, Uganda hawana port, sisi tunawasaidia.
Bahari.
Uganda wako na mafuta, tuko na mafuta. Tulikuwa tumesema refinery ifunguliwe Uganda because capacity yao iko juu, mafuta yao ni mingi kuliko yetu. Pipeline iende Tanzania, sisi tushirikiane na LAPSSET na port ya Lamu. So kulikuwa na hiyo, na hii SGR pia ilikuwa iende kuwe circuit ya kila nchi. So sisi tutafikisha boda yetu ya Uganda, na uliona Museveni alisema ikifika Uganda pia atachukua, ili uchukuzi kuwe rahisi sasa ya jumuiya yetu. So itakuwa kwa manufaa mzuri ya hizi nchi zote.
Bila shaka Kagai, nitakuja kuchukua kauli yako baada ya pumziko fupi. Tuende kwenye madukani sasa tufanye biashara. Tukirudi tuje tuangazie kauli yake ya Kagai na vile vile tumalizie hoja yetu ambayo ni ya uhuru wa Uhuru kisiasa. Bila shaka karibu katika sehemu ya nne na ya mwisho ya yanayojiri. Nizungumze naye Kagai sasa hivi, Joseph Kagai, mwandani wa chama cha Jubilee, kuhusiana na ziara ya Rais William Ruto na vile vile hotuba yake katika bunge la taifa la Tanzania. Tumeona amezungumzia masuala mawili makuu ambayo amesema ndio ugonjwa wetu sisi wa majirani, na ukiangalia mpaka wetu na Tanzania ndio mpaka mkubwa zaidi. Kwa hivyo matatizo yanayowazonga wa Tanzania na Wakenya hima ni yale kwa yale tu ya ukosefu wa ajira na vile vile umaskini.
Hiyo ziara ni ya maana sana kwa sababu Kenya ni consumer. Wakenya wanatumia vitu mingi sana. Tukianzia chakula, wakati kwetu chakula inapungua, hata ikiwa bado iko venye nafaa, chakula yetu nyingi inatoka Tanzania. Iwe ni viazi, kwetu ni Nyandarua tunakuza viazi, lakini kwetu tunapata tunauza viazi yetu ya haraka sana. Viazi ambayo inasaidia taifa sana sana ni ya Tanzania. Na tumaini langu ni kwamba hiyo ziara itarahisisha moyo wa Rais Samia Suluhu, kwa sababu zile taarifa ambazo wanaweka za wanabiashara sometimes zinakuwa ni kama zinaegemea pande moja, ni kama unazuia watu kuja. Na kwa wana Tanzania wanahitaji sana expertise ya Wakenya, kwa sababu Wakenya ni watu wamegunduliwa kuwa ni watu werevu sana, wana haraka, wana ujuzi nyingi sana. Wakifungua hiyo boda ikue the human capital.
Na ni wakora pia.
Mimi nizingatie human capital. Ukipeleka Wakenya 20 Tanzania watakutengenezea mji. Wewe unasema si ati ni wakora, ni wajanja.
Ni Watanzania wanasema hivyo.
Wanajua wana invent biashara mahali hakuna biashara. Utaweka mtu mahali ambao inakaa kama ni nyika, lakini baada ya mwaka 2-3 utapata maduka ya shanza na imekuwa center. So kama vile wahenga walisema, mficha uchi hazai. Tanzania inafaa ifungue policy zao kidogo za biashara, kwa sababu ukisikia wanasema kwamba hata mtu wa taifa lingine hawezi fanya biashara kama ya M-Pesa, na ukiangalia hizo vitu zote ni vitu zina deal na Mkenya wa kawaida. Lakini ukikuja Kenya utapata kuna Mtanzania ambaye anauza njugu, anauza chochote kile. Kenya kila mtu ameruhusiwa kufanya biashara yake, na ndio Kenya inazidi kukua. So Tanzania wakitaka pia wapanuke kidogo kiuchumi, wakubali haya mataifa yote yapatane. Lakini pia kuna jambo lingine linahusu the same East Africa. Ukiangalia vita iko upande ya Congo ina affect Burundi na ina affect Rwanda. Ukiangalia pande yetu ni economical challenges, lakini ukiangalia ile border ni insecurity. Lakini tukishikana wote, kama rais ataweza kuleta Yale mawazo yalikuwa na Museveni kwanza wakiongea ili wakubaliane kwamba refinery ikuwe Tanga, ni kwa sababu mafuta mengi yakiteremka ni rahisi hata kuyaleta Kenya. So in case there is any shortage, yanazunguka katika mataifa yote. So it is a very good trip ambayo mi natumaini kwamba watafungua WhatsApp group ili tusione mambo tuliona ya jana ya kwamba Rais Ruto anatangaza hili, Rais Samia anasimama hapo hapo kusema siko nimeambiwa. Wafungue WhatsApp group ya marais wote, isilete aibu.
Uko sure hawana WhatsApp group ama hilo hawajalizungumza, wamezungumzia mengine.
Ni kama.
Nashukuru sana kwa kuzungumzia hilo. Turudi katika mada yetu.